Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ndugu zangu, nashukuru kwa kikao hiki cha leo na kupata fursa hii. Niseme ndugu zangu, kwa mujibu wa mada, kikao cha leo ni kikao kikubwa sana na ni kikao muhimu sana, hasa kutokana na kwamba tunajadili mambo ya msingi sana yanayohusu maisha ya Watanzania katika misingi mikubwa, msingi wa sheria na haki. Mimi kwanza ningependa kukumbusha nafasi ya TLS kwa sababu ni shirika ambalo nalifahamu kwa muda mrefu. Ni shirika kubwa na ni shirika ambalo linategemewa sana hapa nchini kwetu Tanzania. Katika nafasi hiyo nilikuwa napenda nikumbushe kwamba katika swala hili la rais kuunda kikosi au kuunda tume itakayopokea maoni ya wananchi yatakayotumika kurekebisha baadhi ya sheria na asasi za haki jinai, kwamba mimi nilikuwa nafikiria kwamba TLS wangesaidia sana kuanza kuweka misingi mizuri ya jambo hili. Nikisema kuweka misingi mizuri, kwanza kabisa ni ule muundo wa ile tume yenyewe ya kupokea hayo maoni, kwa maana kwamba iwe na muundo mzuri unaweza kukidhi kile kinachokusudiwa. Lakini pili, wale watu wenyewe, wale watu watakaochakata hayo maoni wawe ni watu ambao kweli ni watu ambao wanaofaa na wanaweza kweli wakaifanya hiyo kazi kwa maslahi makubwa ya nchi. Tatu, ile namna yenyewe ya kukusanya maoni, namna gani ya kukusanya ile maoni. Kwa mfano, katika hili la kukusanya maoni, ukiangalia katika ratiba ile ya tume inaonyesha kwamba maeneo yatakayofikiwa ni maeneo ya asasi au taasisi au watu mashuhuri. Hayo ndio maeneo ambayo yatakayofikiwa katika kukusanya maoni. Sasa hao watu au hizi asasi ni watu wenye uoni fulani, watu mashuhuri, watu ambao wana uwezo wa kufikiri, watu wana uwezo wa kufanya uchambuzi wa mambo, ndio ambao watakaofikiwa. Ni jambo zuri, lakini hatuoni namna ambavyo inavyoweza kwenda kwa wananchi wa kawaida ambao ndio watumiaji wa huduma za sheria, watumiaji wa huduma zinazotolewa na zile asasi za haki jinai. Wale wananchi wa kawaida hawawezi kufanya uchambuzi, lakini wana uwezo wa kusema kile walichotendewa, ambapo wakieleza kile walichotendewa kinaweza kutoa picha sasa kwa tume, wakajua ubora wa namna ya utekelezaji, ubora wa sheria ilivyotekelezwa au udhaifu wa sheria, au ubora wa taasisi au udhaifu wa taasisi, kwa jinsi ambavyo ilivyomtendea yule mtu. Kwa hivyo endapo tungewafikia wale wananchi wa kawaida, kwa mfano tungeenda magerezani, eneo mojawapo, ambapo tukienda kule magerezani tunaweza kujua jinsi ambavyo sheria zilivyotumika, tunaweza kuona jinsi ambavyo watu walivyotendewa na zile asasi za haki jinai. Jambo la nne katika kuboresha ni muda. Juzi nilipiga simu, nilimpigia katibu wa tume ile aliyounda rais, nikamuuliza maswali mengi ya ule mfumo wa kukusanya maoni, alafu mwisho nikamuuliza muda.
Akanieleza muda wa mwisho wa kukusanya maoni ni mwezi wa 4 mwishoni. Kwa hivyo ukiangalia ukubwa wa jambo lenyewe na muda, ni kama vile tulikuwa tunalifanya jambo kisiasa sana. Kwa hivyo mimi nilikuwa nafikiri kwamba TLS walikuwa na nafasi nzuri zaidi wa kusaidia kujenga misingi ya ile tume ili kiweze kuwa ni chombo madhubuti ambacho kweli kinaweza kukidhi haja ya hii ajenda ambayo tunaizungumza. Jambo la mwisho ni maoni. Katika maoni, kwanza niunge mkono kwenye ile caution statement aliyozungumza Brother Malima kwamba hili ni eneo mojawapo linalotumika sana kutesa watu. Kwa hivyo ikiwa tunaweza kulitoa lisiwe turufu ya ushindi kwa vyombo vya usalama mahakamani, basi tunaweza kunusuru yale mateso ya watu. Yaani tulitoe kule polisi wawe sio kwao ni kitu wanachokitegemea, iwe ni swala la pale mahakamani kati ya mtuhumiwa na mahakama. Sisi tunaleta yale mawazo kwa ujumla, lakini nafikiri wataalamu wa sheria wanaweza kalipanga vizuri kama watakuwa wameelewa ile dhana yetu, kwa sababu hapa ndipo mahali watu wanapoteswa sana. Askari wetu wana ujuzi mdogo, hawana ubinadamu, na kwa sababu ni wavivu, hawana ujuzi mdogo, wanachotumia wao ni kupiga mtu ili akubali kwamba amefanya kosa, amedhulumu, amefanya nini. Watu wanateswa sana. Haya yanaelezwa hapa ni madogo sana, haya ni madogo sana, lakini kwa sisi ambao tumeishi humo kwenye hayo maeneo, yani hakuna ubinadamu kabisa kwenye vyombo hivi vya haki jinai. Hakuna, ni ulimwengu mwingine kabisa, ni ulimwengu wa kinyama, sio ulimwengu wa kibinadamu kabisa. Hiyo inazungumzwa hapa ya gerezani ya kuvuliwa nguo, ukifika wewe ukipewa ile picha unaweza ukakimbia, sababu ni watoto na baba zao na wajukuu zao toka mahakamani, wanafika kule wanavuliwa nguo, alafu wanaruka kichura, wanasema wanamkagua mtu ambaye katoka pale gerezani chini ya ulinzi, wamekwenda naye mahakamani chini ya ulinzi, wanarudi naye kutoka mahakamani, anaingizwa ndani, eti anapekuliwa, upekuzi wenyewe mkubwa kiasi hicho, yani unamwondolea yule mtu utu kabisa maana yake. Kwa hivyo tatizo ni kubwa sana. Kwa hivyo nilikuwa na kwanza na hii caution statement kweli iondolewe kule. Swala la dhamana. Swala la dhamana ni muhimu sana, kwa sababu watu wanawekwa mahakama, wanawekwa gerezani kwa muda mrefu sana kwa sababu kunyimwa dhamana. Kwa hivyo hakimu apewe mamlaka, mahakama iwe na mamlaka ya kuweza kutoa dhamana pale ambapo inapoona kwamba haki haitendeki. Tukiwacha hivi watu wataendelea kufungwa, kwa sababu watu wanafungwa kwa kunyimwa dhamana. Mtu anafungwa miaka 10, huyu ni mfungwa na maisha yake gerezani hana tofauti na mfungwa wa kawaida. Huyu mahabusu analala anapolala mfungwa, anakula anachokula mfungwa, anatenda anatendewa mfungwa, lakini mahabusu, yani hajahukumiwa, maana yake hajawa na hatia, lakini anayofanyiwa ni sawa sawa na mtu ambaye amefanyiwa hatia. Kwa hivyo swala la dhamana, mahakama kuwe na mfumo ambao utampa hakimu mamlaka, uwezo wa kutoa dhamana pale ambapo anapoamini kwamba sababu zinazotolewa na upande wa jamhuri hazina msingi au zinamnyima haki yule ambaye ni mtuhumiwa. Katika swala hili nitoe mfano mmoja tu wa mahakama zetu zinavyokuwa dhaifu wa hivi karibuni. Kuna Waislamu wengi wamekamatwa, wako mahakamani, lakini baada ya kelele kelele nyingi sana, kuna baadhi ya watu wameachiwa. Yani mkurugenzi wa mashtaka amewafutia tuhuma. Sasa ajabu ya mfumo wetu wa sheria Tanzania, yani baada ya kuwa wameachiwa, halafu vyombo vya usalama kwa kushirikiana na mahakama wameandaa utaratibu kwamba pamoja na kwamba wanaachiwa, lakini waachiwe kwa dhamana. Kwa hivyo kuna watu wamefutiwa shtaka lakini wako chini ya dhamana. Lakini tulipokuwa tunauliza maswali hakuna majibu. Tunauliza swali sasa, huyu anadhaminiwa Shtaka gani? Maana yake hajafunguliwa shtaka lingine, lakini anachukuliwa, anaachiwa kwa dhamana kwamba amedhaminiwa na masharti magumu sana kwamba ataendelea kuripoti polisi kila juma, kila wiki, yani kwa mwezi mara 4 kwa muda wa miaka 3. Sasa hakuna majibu ya kisheria kwamba okay, huyu mtu kafutiwa shtaka alikuwa nalo, alikuwa anatuhumiwa kwa tuhuma ya ugaidi. Jamhuri imefika mahala imeona kwamba haina haja ya kuendelea wanavyosema wao, kafutiwa shtaka, lakini amepewa masharti kwamba ataachiwa, lakini kwa dhamana. Na kuna wale ambao wameshindwa wale masharti ya dhamana, halafu wameendelea kukaa jela kwa sababu ndugu zao wameshindwa masharti ya dhamana. Yani washafutiwa shtaka, washafutiwa hiyo shtaka, wamewekewa dhamana, masharti magumu. Maana unakwenda kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa hakupi barua, ndio unatakiwa. Si unakwenda wapi hupewi hiyo barua. Matokeo yake wanarudishwa wako ndani kule kwa muda mrefu kabisa. Kwa hivyo mahakama ipewe uwezo, iwe na uwezo wa kuweza kutoa dhamana. Katika hili la mahakama kuwa dhaifu, yani mimi nimepata kuiona kesi ya washtakiwa kwa mahakamani, halafu wakili wao wanakuja, halafu polisi RCO anamzuia yule hakimu kuingia mahakamani, anaambia huruhusiwi. Na amefanya hivyo mbele ya hakimu, na shauri likaendelea, hakimu akiwa yuko nje. Hakimu namjua, kesi najua na kila kitu, na hakimu kajua kwamba hawa wana wakili hawatuhumiwa, na polisi wanamzuia wakili wao kuingia mahakamani, na akaendesha shauri na kusema chochote kile. Unaweza kuangalia mahakama zetu jinsi zilivyokuwa dhaifu sana, ajabu sana maana. Swala lingine ni swala la hii kesi, hii sheria ya ugaidi. Ndugu zangu, sheria ya ugaidi watu wanadhani ni jambo dogo. Kwanza sheria inakamata watu wa dini moja. Yaani mamia ya watu waliokamatwa na sheria ni Waislamu, mamia maana yake. Sio kukamatwa, tunakuuawa kupitia sheria ya ugaidi. Watu wameuawa wengi na watu wamekamatwa wengi. Lakini kuna baadhi ya watu wanatazama sheria kama vile ni kwa sababu inahusu tabaka fulani, basi wanaona kama ni jambo la kawaida. Hapana, sheria ina madhara makubwa. Hizi ni sheria ambazo zinatoka nje, sio sheria zetu hapa Tanzania, hazitokani na mazingira yetu. Hizi ni sheria za wakubwa, na sheria hizi zinatoa fursa kubwa kabisa ya mataifa ya nje kuingilia masuala ya ndani ya mataifa yetu katika namna tofauti tofauti. Hii sheria ya ugaidi ipo mpaka kwenye mambo ya fedha, inagusa mambo ya fedha ambazo fedha ni za Watanzania wote. Huko kuna fedha za kigaidi, kuna fedha za nini huko. Yaani wao hii sheria wanaweza kuingia kila mahala kwa kupitia sheria. Ni sheria mbaya sana. Sasa katika hii sheria, mimi pendekezo langu hasa katika kipindi kwenye tume hii, ilipokuja hii sheria, mswada ulipoletwa mwaka 2002 ukapelekwa bungeni, katika sheria ambayo ilijadiliwa sana ni hii, na kuna maoni mapana sana ya wabunge kuhusiana na sheria. Mimi pendekezo langu kwa watu wa TLS watengeneze muhtasari wa maoni ya mjadala wa wabunge kuhusiana na sheria hii mwaka 2002, halafu yajadiliwe, tuyachakate yale maoni, halafu tupate uamuzi kutokana na yale maoni. Wabunge walifanya mchakato mkubwa na walieleza mambo mazito sana kuhusiana na sheria hii. Wengi kabisa. Tena ajabu yake hapakuwa na dalili yoyote ya mbunge Mkristo wala mbunge Muislamu. Na wabunge waliosema sana katika bunge hii, katika sheria hii ni wabunge wa Kristo. Na walisema wazi kabisa kwamba hii sheria itatugawa kwa sababu sheria inalenga dini moja, itatugawa, itatuondoa kwenye utamaduni wetu na umoja wetu hii. Walisema sana. Kwa mimi pendekezo langu, tuchukue yale maoni, tuende kwenye Hansard za bunge TLS, tuchukue ile mijadala ya wabunge, tutengeneze mswada tuupeleke kule kwenye ile tume ya rais ili iweze kufanyiwa marekebisho.
Lakini sheria ambayo ni nzito sana. Ndugu zangu, mimi nipenda nichangie haya na nikuelezeni kwamba hali ya usalama hapa kwetu nchini Tanzania, sisi ambao tumeathirika sana tunajua ni mbaya sana, na kama vyombo vyetu vikiwachwa viendelee hivi, yani tunaweza kufika kabisa kule walikofika wenzetu. Huko walikofika wenzetu wa mataifa tunaona kwamba yametokea matatizo makubwa, sisi tunaweza kufika na hivyo vyombo vyetu vitatufikisha unnecessary, bila sababu yote ya msingi. Watu wanateswa sana, watu wanauawa. Juzi hapa kuna muuza mkaa kasimamishwa na bodaboda, anafunga mkaa Kibaha pale, wamemsimamisha hakusimama, wamempiga risasi kifuani kafa. Yaani kwetu sisi hapa ni jambo la kawaida kabisa nchi, yani kuua mtu hivi vyombo vya usalama, kwa sababu haulizwi, hakuna tatizo, yani wako juu ya sheria, wanaweza kufanya chochote. Muuza mkaa Tanzania maskini lofa, sera zenu zimesababisha maisha kuwa magumu ya watu, wanajitahidi wao wenyewe ili wapate riski. Mtu anatafuta riski halali, unamuua. Kabeba mkaa, unampiga risasi, unamuua. Na si lolote, yani hakuna mtu anahoji, sio issue kwa watawala waliokuwepo hapa Tanzania. Kwa hivyo kama hatukusimama sawa sawa tukaangalia hii mifumo yetu ya sheria na hawa watu wetu, na kama ilivyosema kwenye hizi nukta mbili kwamba hawa watu wako hivi kwa mujibu wa zile sheria za kikoloni, mfumo wa haki jinai umekufa. Mijadala hii ni muhimu sana ndugu zangu, mijadala hii muhimu, na tujadili kwa nia nzuri kabisa, kwa ukweli kabisa, na tuweke nguvu zetu kama Watanzania, kama vijana wa Kitanzania. Lakini tukiwaacha hao watu wamelewa madaraka hawa, wao wamejenga tabaka lao, wanaishi vizuri. Ukizungumza usalama Tanzania, sio usalama wa raia, ni usalama wa watawala. Sio usalama wa raia hapa Tanzania, hapa ni usalama wa watawala. Kwa hivyo sisi tuangalie usalama wa raia, tuangalie namna gani tunaweza kufanya haya mabadiliko makubwa sana ya msingi kwa kupitia fursa mbalimbali tulizopo. Mimi ndugu zangu nilipenda nitumie fursa hii kuchangia hayo niliyosema. Kama mnavyoona kwamba hakuna mipaka, watu wanavunja heshima za watu, viongozi wa dini wanakamatwa, wanawekwa ndani, wanateswa. Yani hakuna adabu, hakuna heshima, hakuna ubinadamu. Unamweka mtu ndani, wewe unasema kwamba natafuta ushahidi. Wewe mwenyewe umekwenda pale mahakamani unasema namleta huyu mtu kwa sababu amefanya kitendo fulani cha ugaidi. Ushahidi gani unautarajia? Maana kama umemleta mtu kwamba huyu kaiba, sina maana uliona. Kama ukuona wewe, kuna mtu aliona akakwambia wewe, kuna ushahidi mkubwa kuliko ni kuona. Sasa umeona wewe, kama ukuona wewe, yule alikwambia kaona, ushahidi gani unatafuta? Weka ndani watu mpaka wanakufa. Hau huyu mzee amekufa juzi, huyu shekhe, yani yeye yuko ndani na familia yake watu 7. Hawa jina lao la tatu wanaitwa Ulatule. Basi hao Ulatule wako 7. Ulatule, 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 Ulatule 7. Uhalifu gani wanakuwa uhalifu wa familia? Familia nzima wanakuwa wahalifu. Huyu alifariki ana miaka 80. Kaka yake ambaye amebaki yuko hai ana miaka 97. Kiasi kwamba mzee ambaye hata ile haja ikimbana hafiki chooni. 97. Unamweka ndani miaka 7, unasema unatafuta ushahidi. Hakuna binadamu. Taifa haliwezi kuendelea. Taifa kama halina adabu, lina dhulma, haliheshimu, hakuna haki, Mungu hawezi kubariki. Unless labda tuwe tunafikiri kwamba ulimwengu hauna mwenyewe. Lakini ulimwengu una mwenyewe bwana. Kila kitu kina mwenyewe, hakuna kitu mwenyewe. Ukiona gari inapita barabarani ina mwenyewe. Nyumba ina mwenyewe, na huu ulimwengu una mwenyewe. Huwezi kutesa watu tu, unaua watu hovyo, unafunga watu hovyo, unadhulumu sheria za ajabu, afu mkafikiri mtapata maendeleo, msipata maendeleo. Kwa hivyo ni washukuru ndugu zangu haya machache, na mimi mapendekezo yangu ni hayo. Niseme inshallah, naamini kwamba tutaendelea kukusanya maoni na kuweka misingi mizuri ambayo itasaidia maoni yetu ili iweze kuleta mabadiliko. Asalamu alaykum.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.